Wewe tisha siwezi.
Kwa hiyo una mpenzi mmoja? Jamani, hii sura kweli ya kuwa na mpenzi mmoja. Mbona sura nzuri, sauti nzuri, nini nini.
Ndio maana mama wengine unakuta anambia babako ni yule. Wao kwa familia wanasemaga.
Mdoli. Watu wanaona bila chenga.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua utakijua.
utakijua. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi QTV? Hii ni usichokijua utakijua. Utakijuaje? Njoo QTV. Naitwa 2S aka Kantu, Kantume, Kanseme, Kansingizie, Kanipe. Tuko mtaani. Leo Q na mtaa, usichokijua na mtaa iko hivi. Ikiwa una mtoto umehangaika naye kutoka mdogo mdogo, tuseme ikiwa uko tumboni kwa mama yake mpaka anazaliwa, anakuwa inafikia yuko darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita hapa, afu mama mtu anakuambia huyu mtoto sio wa kwako, utafanya nini? Au hata kama mama mtoto hajakwambia, umegundua mtoto sio wa kwako, utafanya nini? Hizi kesi zipo, haya mambo yapo. QTV, usichokijua utakijua, tunazungumza mimi na wewe. Aliyoko nyuma kamera ni director Mawezo Kibo, kijana mdogo, akili kubwa. Twende mtaani. Ila kwangu mimi kama itafikia hatua mtoto wangu amefikia umri huu afu mama mtu ananiambia mtoto sio wa kwako, ala, au nagundua sio wa kwangu, mimi siwezi kudoubt, mimi nitakaa kimya. Yaani ni kimya. Huyo mtoto ameandikwa jina langu, aendelee kuwa hivyo mpaka anazeeka. Siwezi kukupa mimi mtoto ambaye nimetoka naye way back, amekuwa mkubwa yetu, unaniambia sio wa kwangu. Ni wa nani? Wewe ambaye unasema ni wa kwako utaniambia. Na wewe mwanamke unasema sio, mtaniambia wote. Huyo ni mtoto wangu na abaki kwa mtoto wangu. Sasa mwingine na mwingine wanasemaje? Twenzetu. Mama unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther. Umeolewa mamangu?
Nimeolewa ndio.
Hivi mamangu, ikatokea katika watoto ambao umezaa na baba au mmebahatika kupata watoto tuseme watatu, afu mmoja katika wale watoto sio wa baba, unaweza kumwambia kwamba mume wangu huyu mtoto sio wa kwako?
Sio rahisi, haiwezekani. Na kama umeamua kusema, na maana wewe tena ile ndoa huihitaji tena. Lakini kama unahitaji ndoa yako, huwezi kusema hiyo kitu, haiwezekani. Sio kweli. Pamoja hivi vitu vipo katika jamii.
Yapo haya mambo?
Yapo.
Yanakuwaje haya mambo, mtu umeolewa na unakuwa na watoto wengine wa baba mwingine, hali ya kuwa mume wako hamjagombana, anatoa huduma zote, wakati mwingine ana uwezo. Mnatakaga vitu gani mama zangu?
Inategemea kwa kila mtu mwenyewe jinsi alivyo, kwa sababu binadamu hatufanani. Umeona? Kuna mwingine katika ndoa yake au yani vitu vile katika maisha yake havifanyi kwa kweli. Hawe akiwa na mwanaume ni yule yule mmoja tu, na maana hata kwenye ndoa yake anaishi na mwanaume yule mmoja. Wapo watu wanaishi kwenye ndoa yao vizuri na watoto wote wanakuwa ni wahalali wa mle mle ndani. Hawafanyi hivyo vitu hata kidogo. Kabisa kabisa. Hivyo vitu vipo. Kwamba sio kwamba kila mwanamke sio mwaminifu. Wapo wengine sio waaminifu na wengine ni waaminifu. Umeona? Kwa maana unapokuwa sio mwaminifu ndio inatokea sasa unakuta watoto wengine wanazaliwa wa ndani ya ndoa na wengine sio wa ndani ya ndoa. Vingine vinatokea kuna mwanamume mwingine unaishi naye ndani, lakini yule mwanaume hana uwezo. Yaani upo mwanaume ambaye yeye binafsi hakuwa na nguvu, lakini ana maisha yake na kila kitu chake na mnaishi. Kuna mwingine anatunza siri ya mumewe, anaenda nje ya hapo na watoto wanazaliwa ndani, na wengine hawajui siri ya maisha yao mle ndani. Wanajua watoto wa mle mle ndani. Umeona? Ila kuna wanawake wengine sasa wanakuwa wanaharibu, na maana pale wanaharibu kabisa, kwa sababu unaenda kumueleza mwanaume kwamba mwanaume wangu, unatoa siri kwa yule mwanaume ambaye unaenda. Ile kitu unatengeneza sumu. Wewe mwenyewe unajitengenezea sumu mwenyewe, unajitengenezea sumu yule mwanaume. Umeona? Kwa sababu yeye ameshakubali kuishi kwamba watoto wale ni mali yake.
Kwa hiyo huyu baba yeye anajua kabisa mimi sina uwezo wa kumzalisha mwanamke, lakini mke wangu, kuliko twende huko kwenye vituo tuka asili watoto, wewe tumia ujanja wako kama mwanamke, ulete watoto wetu hapa, Mimi nitalea. Kumbe kuna wababa wanakubaliana kabisa hivyo.
Kishajua kwamba uwezo ana na watoto anahitaji. Umeona eh? Kuna wengine wanaamua kwenda kununua watoto hizi vituo vya watoto yatima, wanachukua watoto wanawalea. Umeona? Lakini kama mwanamke uwezo anao wa kuzaa, umeona? Kwa hiyo sasa yule mwanamke mwenyewe ile wengine wanaelewana kwamba hamna shida, mimi nitabaki, wale watoto watakuwa ni mali yake. Lakini haitakiwi sasa wewe mwanamke kama mwanamke utoe siri ya kile ambacho mmefanya wewe na mumeo ndani.
Sasa yule baba halali wa wale watoto huwa mama anaenda kumpa habari kwamba watoto ni wako, au ndo anamtegeshea tu, anakuja na watoto anapeka ndani, yani anakuwa hata hajui kama na watoto sehemu fulani.
Yani wewe kama mwanamke unatakiwa ulinde kile ambacho mmepanga wewe na mumeo. Mwanamke ambao umependa vizuri tu muendelee na mumeo vizuri, hutakiwi kusema ile siri, kwa sababu utaposema yule mwanamume naye akijua anaweza akafanya fujo, akadai wale watoto anajua ni damu yake. Kwa wewe nenda tu ajue kama wanawake ambao sio waaminifu wanatokaga wanarudi kwenye ndoa zao. Kwa hiyo ubaki kinaendelea hivyo, yule mwanamume asijue chochote kinachoendelea. Usimhakikishie kwamba kule ndani hakuna uwezo na ndio maana anakuja huko, maana watoto wanaozaliwa wote wa kwako, sio wa kwake. Hiyo kitu usitakiwi umuonyeshe, hatakiwi yajue.
Inaleta dharau.
Ndio hivyo.
Jamani, mnaambiwa haya mambo yapo, haya mambo ni mazito. Unajua ukisikia juu juu unaweza ukadhani ni hadithi, lakini vipo. Wakati mwingine wanandoa wanakubaliana. Hawa wanaozungumza ni wanandoa, ni wanajamii, wanaona mambo yanatokea. Hivi vitu tukivizungumza, jamani, mvielewe, tunaishi nayo haya mambo. Wewe mama, mumeo kakuamini, wewe ni mwili mmoja na mmeo. Bwana, mimi uwezo sina, toka nje. Kwa nia njema tu unatakiwa ufiche siri. Kwenda kumwambia yule baba kule, unatengeneza matabaka, unatengeneza hatari, hata mdharau mmeo. Wakati mwingine atakuja kudai watoto, na mwenye watoto wake ambaye anaishi nao ndani kisheria, ana sheria, ni wanaye, jina kaandika yeye, ubini wake. Huwezi kupanda mgomba kwenye shamba la mtu ukaenda kuvuna ule mgomba, ule mgomba unaendelea kubaki kwa mwenye shamba. Kwa hiyo haya mambo yapo, ni busara zitumike sana, lakini kama hakuna ulazima wa kutoka, basi baki kwenye ndoa, kwa sababu ina madhara makubwa sana. Si vema kuchanganya pilau na makande, si vema, msifanye hivyo. Sisi wanaume ni viumbe dhaifu sana sana, tuna hasira, hatuna uvumilivu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza kutengeneza mazingira ya hatari kwa watoto, ndoa na familia kwa ujumla. Mama, neno moja kwa wanawake ambao bila sababu yoyote ya msingi wanatoka nje ya ndoa zao na wanaleta watoto pale, na mara nyingi wanawadiriki kuwaambia waume zao kwamba huyu mtoto si wako. Wape neno moja tu.
Yaani mimi napenda kuambia wale wamama sio waaminifu. Umeona eh? Katika maisha hivi vitu sio vizuri kabisa kabisa. Kwa sababu unapotoka nje unaenda kutafuta matatizo mengine. Umeona, kuwa mwaminifu katika ndoa yako, kuwa mwaminifu kwenye mbele za Mungu pia. Umeona, tunatakiwa tuwe waaminifu wa mama. Hakuna
Sasa mama, nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Hassan Dafa, kama hivi yani.
Dafa, Dafa ni watu wa Tanga wa?
Bila shaka ndo nchi yenyewe.
Kwa hiyo nchi iko Tanga.
Sasa kuna kila kitu bwana. Nchi ina kila kitu. Kwa hiyo ukisikia kwanza kila mtu anasifia kwake.
Lakini sema ndio watu wa pwani nyie mnaringa sana.
Sasa pwani si ndo kwenye kila kitu bwana. Wewe kuna vitu vingine wewe utavikosa pwani vipo. Busara nini?
Ba.
Yaani tu sasa ushataja mimi nina haraka gani bwana?
Kaka umeoa?
Na watoto sio mtoto, watoto nao.
Hongera sana.
Asante.
Ikitokea sasa pale nyumbani shemeji siku huku na kule tu kuna lile wala lile, mmekaa mnakula na mafuraha yenu, akwambia bwana mume wangu leo nataka nizungumze kitu na wewe. Juma, Juma sawa. Juma wa kwako. Di sawa. Ila Hasani mume wangu nisamehe, niliteleza, huyu mtoto sio wa kwako.
Sasa kwanza mtoto hawezi kuitwa Hasani kwa sababu Hasani ndo mimi mwenyewe.
Haya, sasa tuseme anaitwa Hamisi.
Sawa. Oh.
Hatuna ugomvi wala nini, na maana yeye kakurupuka tu akasema naomba tuongee, huyu mtoto usoa kwako.
Naomba niwe, yani leo nimejisikia niwe mkweli, nataka ni yani inaniuma kila siku. Mume wangu unanipenda, unahudumia familia. Huyo mtoto mume wangu niliteleza, naomba unisamehe. Hapo anasoma la tano. Shahangaika nako sana, kwa kuna kuna kapenda.
Sasa swala kama hilo kwanza likitokea, yani mimi bila kulembalemba maneno, kwa sababu ngoja nikwambie, yani tusilete hadithi kwamba sijui utumie busara, wazee wa zamani sijui walificha na nini, ushanielewa? Huyo alibakisha kukuwekea sumu tu, lakini usio mkeo tangia hapo yani. Umeelewa? Kwa hiyo ulikuwa unaishi na jirani, wewe sema ulikuwa uelewi tu. Unajua kuishi na jirani, anaweza akaenda kazini asikuage au asikusalimie au kutokea chochote asikwambie. Ina maana wewe ulikuwa uishi na mke, ulikuwa unaishi na jirani. Kwa hiyo kukamilisha ile nani ile ujirani wake ule, anaondoka.
Jirani wake. Anaondoka na nani?
Anaondoka, si anaondoka na Hamisi sasa. Sasa anaondoka na Hamisi sasa, ataondoka na nani?
Sasa mume wangu huyu Hamisi babake hajui, nilimficha jamani.
Sasa huyo si ndo baba nani, huyo mtoto unamuita familia 60.
Kwani ndio maana jina letu la kwako utatupeleka wapi mume wangu?
Ni sawa, ngoja nikwambie, hiyo inatokea kama wale wakina dada, sawa, anatoka kijijini huko na tabia nzuri, anakuja mjini hapa. Akishafika mjini hapa anachukuliwa na madada dada hapa, akili zimebebwa, ajielewi afanyeje, anaingia huku anatokea huku. Anafika anapewa kimbwesa huyu. Anaondoka na mtu hamjui, baada ya miezi mitatu ana mimba. Anaanza kumuuliza yule mwenzie, hivi nani umkumbuki yule siku ile ulikopo naye? Umeona?
Mimba yake anamuuliza jirani.
Anamuuliza mwenzie. Anaondoka hapo, anarudi zake kijijini kwa sababu msaada huku kashakosa. Akifika kule sasa kijijini ndo anapiga simu huku mjini, mpaka leo hujamkumbuka tu. Hujamkumbuka mpaka leo. Anakaa. Umeelewa eh? Anazaa. Sasa yule mtoto yule anaitwa familia 60. Umesikia familia 60 ikoje? Yaani yule mtoto anakuwa na baba 20 na wajomba 40, kwa sababu kila anayekutana naye msalimie baba. Umeona? Huyu mjomba wako. Kenda kuunganisha wako 60.
Mtoto alikuwa na makazi maalum. Anakuwa mkimbizi ndani ya nchi yake mwenyewe.
Kayataka mwenyewe, yale mengine ni sasa ya kusababishiwa. Sasa vitu kama hivyo, ngoja nikwambie, yule mtu hata ukiishi naye mtakuwa muaminiani. Umeona bwana? Sasa kimsingi akamtafute babake Hamisi, wakae waelewane, wataelewana tu kama walivyoelewana mwanzo wakati niko naye, wataelewana pia siku hiyo.
Kama nkumpangia atajua mwenyewe.
Yani wao wataelewana wenyewe. Sasa mwisho siku wewe alikuhusu. Kwa sababu jambo linalokuhusu si lile ambalo uko nalo, ambalo ulijui wala hujaliona, hilo alikuhusu, unaliacha kama lilivyo.
Kwa hiyo wewe sasa uko tayari hao wengine wabaki bila mama kwa hasira yako, yule mwingine ndio aondoke na mama au uishi na watoto wake bila mama.
Ubaki bila mama ni kivipi sasa?
Utaachwa nao wale wengine ambao ni wa kwako. Tutabaki nao sasa. Sasa mamao unaona kama bado anahitaji mapenzi ya mama.
Kwani golikipa akibaki na mpira pale kuna kosa? Si anakuwa kwenye ile sheria tu. Wale watakuwa wataondoka, kama vile golikipa inapofikia hatua ule mpira anatakiwa udunde au urushe uende mbele. Wewe unasumbuliwa na vitu vidogo tu hivyo che. Sasa wewe utakaa naye kwa uaminifu gani?
Ngoja kalia watoto wake tu
Anawakalia wapi?
kwa nyumbani kwako.
Sasa kakae nao kwao. Na si anaenda kukalia kwao, kwani watoto akikaa nao kwao kuna tatizo gani?
Kwa hiyo akikwambia bwana watoto nikae nao kwetu, tunaambia haya.
Una
Akikwambia watoto wako naomba niende nao nikakae kwa nao.
si ili akaendelee na baba Hamisi?
Unambariki.
Kwani kuna tabu gani shekhe? Hawa watu hapo kibao hivi leo tunakuambia washajifungua watu, wamezaliwa wengine. Wasumbuliwa na watu shekhe. Wasumbuliwa vipi bwana? Hilo wala halina hata mjadala, usio ukasema oh, unazungumza unajua jamii inapotosha watu, unapozungumzia mambo kama haya unaenda unawapotosha watu. Hakuna swala, ukweli uwaga ni mmoja, uongo ndo kibao. Unaweza ukakuta uongo kama 200, ukweli ni mmoja. Ukweli ndo huo, amfuate baba Hamisi, wewe ubaki mwenyewe.
Sasa mambo kusema sijui unaanza kuedit edit mambo yaende ili tusipate manani machokoraa.
Yaende wapi? Weende wapi? Umekuja kusifiwa duniani hapa. Wewe unaacha kumsifu Mungu, unaacha kumshukuru Mungu, unataka usifiwe na watu. Anatoka hapa anafika pale anakusema na jambo ambalo hata ulifanye na hujawahi kulifanya. Pale hata sio mbali. Hawa. Wewe nenda nalo hilo.
Baba Hamisi sijui nani ataenda kumtafuta mwenyewe, watamalizana wenyewe. Wala wewe alikuhusu. Kikubwa tu mkikutana msalimiane tu, mambo vipi, poa, kwema, mnaendelea, tunaendelea vizuri. Hawa hawajambo, mwambie hawajambo tu, wanakusalimia. Hata haja kutuma salamu wala nimwambie tu wanakusalimia.
Kwa hiyo kwa namna hiyo bora wakae kimya. Kama umekanyaga bora ukae kimya.
Si unyamaze tu.
Si ulifanya mwenyewe kimya kimya.
Wewe nyamaza tu kama mwana ndani. Mbona sasa hivi katulia tu, lakini siku ukifika ukigusa ipo na ukija ukiwekwa unakaa. Sasa vipi? We tulia. Wewe umeshakanyaga, we tulia tu, kakua kamaliza, we utakuja utamuonyesha. Unamuona yule alokaa pale, yule anavuta sigara yule umemuona? Yule ndo baba yako mkubwa. Sasa ukimfuata yule atakuonyesha baba yako. Naanza tena kulopoka, oh, nitaomba tuongee tena, unasubiria kwenye msosi. Mimi hivyo nilivyokuwa mloo.
Sawa, kazi njema kakaangu.
Hamna shida brother.
Siwezi kumwambia mmoja kati ya watoto nao hapa ni mmoja sio wa kwako, kwa sababu utakuwa navunja ndoa yangu. Mwanaume ukimwambia mtoto mmoja sio wa kwako, maana mnaachana hapo. Hamtarudi, hamtakaa tena, ndoa hamna tena hapo. Kwa hiyo inabidi uvunge.
Kwa hiyo kumbe mnajuaga huyu sio wako.
Funga yeye, ni siri yake mama huyo tu. Labda na wale marafiki zake alikopo nao huko. Maana lazima anapoenda sehemu kupata kitoweo na nini anakuwaga na marafiki. Unajua mimi hapa nimefanya kazi kwenye baa. Asilimia kubwa msione wale wahudumu kwenye baa ndio wahuni. Wanawake waliokaa nyumbani ndio wahuni.
Ndio wahuni.
Mume wangu amesafiri yuko Dodoma, yeye yuko hapa Dar es Salaam, anaenda zake baa anakunywa na marafiki. He, anaendelea na anavunjari.
Na wanaume.
He.
Dada anasema msione wanawake wanaouza baa kwamba ni wahuni, hapana. Zile ni kazi kama kazi nyingine. Lakini hao wanawake zenu sasa wanaokaa nyumbani ndio wahuni, ndio wateja wao wakubwa.
Wateja ndio. Sisi tunawaona. Wewe hapo huwezi kumuona. Lakini mimi na wafanyakazi najua wewe mama fulani huyu mama fulani anakuja na mume wake. Leo amekuja sio na mume wake. Nani wake?
Wanakula baadaye wanaenda kujipumzisha wenyewe.
Kwa wewe anakuja kukulisha hapo wewe mkeo.
Sio kweli.
Sasa wewe sasa uko hapo umesafiri. Na unajua mke wako anakunywa. Na anakupigia simu, baba fulani niko kwenye baa fulani hapa. Naona nije nichukue chakula hapa. Leo sijajisikia kupika. Haya.
Kumbe kuna
Hey, sasa kashakupa taarifa na unasema sawa mke wangu.
kwa mama, haya mambo kwenye jamii yapo. Watoto wengi sio wa baba sio wa baba ambao wanaishi nao.
Wengi ukitonge mbona kupima DNA kila siku hapa, mbona watu wangekimbiana? Wewe wasingeenda kupima.
Serikali iendelee kufanya kipimo kio kigumu.
Na bora kiwe kigumu. Ukiwa rahisi kila mtu aseme naenda kupima, wengi watakuta sio wa kwao watoto.
Ushauri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba hii kipimo cha DNA kiendelee kuwa kigumu sana, na ikiwezekana kama hakuna ulazima wa kupima basi watu wasipime. Tutambuane kama si wote ni Watanzania, watoto hao ni wakwako. Tutakimbiana jamani.
Takimbiana kweli. Sasa utakuta kama mfano umekaa wewe hapo, babako anaenda kupima anasema huyu sio kwangu, wewe utajisikiaje? Umri huu hapo. Haya, mamako anasema, anaanza kutafakari, yule baba nilichepuka naye siku ile ndio mimba iliingia, simjui alipo, sielewi ameenda wapi. Wewe unabaki na aibu, umeandika jina la huyo baba. Unafanyaje? Si aibu?
Unaweza kunyofolewa kwenye urithi.
Wewe haupo, utakuwa tu unasema ndio baba amekulea, unampenda lakini ndio hakupendi maana shapima sio wewe.
Wacha.
Unabaki wewe na mama yako aliyokuzaa. Maana mama yako ndo mtoto mama, yani mama mtoto wa kike akizaa mtoto wake ndio halali. Maana yeye amebeba mimba miezi 9 ni wa kwake halali. Baba yeye anasingiziwa. Yeye baba anaweka mbegu lakini mbegu sengine inakuwa sio yake, kwake ya mwingine. Sasa ndio hivyo, yani anabahatisha. Ndio maana anakuambia mtoto wa kike ni wa mama, mtoto ni wa mama, sio wa baba.
Kwa maana hiyo mtoto ni wa mama.
Mama ndo amebeba miezi 9 halali yake. Baba yeye anabahatisha.
Oh, ilitakiwa hata majina basi yaitwe kama ni Juma, Juma Amina.
Ndio hivyo
Yaani ilitakiwa.
inasemaga, lakini kiuhalisia yani mtoto anaitwa ni wa mama. Wewe umeenda umeweka mbegu na ukaweka mbegu lakini imetoka ya sio ya kwako sasa, lakini wewe ndo tunaishi wote. Sasa unafanyaje? Anaitwa nani? Ndio maana nakwambia mwanamke ndio mwenye siri kubwa sana. Ndio mdhamini wa nyumba yani.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ilibidi wanawake tuishi nao kwa upendo sana.
Mwishi nao na mnaishi nao kwa akili hivyo hivyo na muupendo na nini na kila kitu. Lakini kuna watu ambao wanapendwa na kila kitu, lakini ndio hivyo anaenda.
Hariziki.
Yaani kila kitu anaacha, hata ungemjezea gunia la pesa, yuko radhi ile gunia la pesa naye aende nalo nje.
Akampe mtu nje.
Sasa
Wanawake mnataka nini jamani?
ingine yani unawapa wanapendwa, wanapata bahati anapendwa, lakini ndio hivyo. Kuna mwingine anapendwa anaridhika na anaishi vizuri. Hilo wengine ndio hivyo. Sisi tunawaona. Sisi tuna yani sisi tunaofanya fanya kazi za kwenye baa tunawaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavielewa kwamba vipo. Ndio sikwambie eti mhudumu wa baa ndio muuni. Muuni mke wako aliokaa nyumbani.
Anayekuja na wanaume za watu baa kila siku.
Ndio muuni. Yes, afanya kazi ya baa, lakini huko baa anafanya nini? Na wanaume. Nani muuni? Si wa kwako? Mimi ukiniambia mimi muuni, nakwambia mkeo ndo muuni.
Mimi niko kazini.
Mimi nipo kazini, yeye anafanya kazi gani?
Yaani baa kufanya kazi baa ni kama kufanya kazi benki tu.
Mbona aje na mume wake anakuja na mtu? Kazi kama kazi zingine.
Sasa mnafanya benki lakini ile hela sio zangu mimi.
Sio zangu.
Zinakuja zinawekwa, mimi nalipo mshahara wangu tu ule ule.
Nalipo mshahara wangu. Haya, wewe unaikuja na wanaume ambao sio wa kwako. Tena unakuwa mkali mbogo, ukihudumiwa kidogo, umekosewa kidogo, nakwambia unawaka kama sijui kwamba hata yani anahisi kwamba labda na mimi yule bwana atanitongoza yani.
Mwana mmeo.
Mume amemwacha msafiri.
Jamani, wanaume zenu wakisafiri bakini nyumbani.
Msafiri na wanawake zenu.
Mnachoreka mnavyoenda kwenye mabaa,
Wanachoreka.
wahudumu wanawaona. Wahudumu wanasema wao sio wahuni.
Mke wako jana alikuja hivyo, sababu utawavunjia ndoa, utafuta mauaji na nini, huwezi. Ile ni siri, ni siri. Yaani mhudumu wa gesi ana siri kama daktari vile anavyokuhudumia, anabaki na faili lake la siri yake ya huduma yako aliyokuhudumia basi.
Wape neno moja sasa wanawake ambao wanaishi na watoto na wanajua kabisa hawa watoto hawa katika hawa wanne wawili sio wa baba mwenye nyumba. Washauri kitu.
Mimi kwa ushauri kwa wanawake ambao wanaishi na watoto ambao wanajua kabisa huyu sio baba huyu, wadiriki tu kukaa sabuti hivyo hivyo, wanyamaze, lakini wale ambao wanakuja mbele wasije wakajaribu kufanya kitu kama hicho. Yaani kizazi kinachoendelea wasijaribu. Kama umeona una hauwezi kunani hii, basi tumia kinga, uweze usije ukaleta madhara, ukaleta mafaili mengine. Yaani wanawake wanaochepuka waache tabia kabisa ya kuzaa watoto wengine, unapewa mimba na mtu mwingine, waache. Sababu siku ya siku kuna wengine wanakuwa mbogo, mwanaume mwingine anagundua. Kwa ni shida, unasema oh, mnagombana nini usemi, una aibu, unaenda kuulizwa familia, una uoni. Waka wazazi wanakasha kikao, mwanenu bwana nimemshindwa, nimemrudisha kwa sababu 1 2 3, mimi naenda hivi, yeye anafanya hivi. Aibu kwenye familia.
Asante sana. Ushauri wa bi mkubwa ulikuwa wazi sana kwamba kama kwa bahati mbaya kwa namna moja au nyingine una watoto, katika hao watoto ulioko nao sio wa mume wako, basi nyamaza kimya, kaa kimya hivyo hivyo, ila unavyoendelea usisubutu tena kuleta watoto ambao sio huyo baba. Kama umezidiwa, hatushauri, ila tumia kinga, usichanganye mafaili, usifanye hivyo, sio vizuri sana. Naitwa Tuwesi. Nifunge leo kwa kusema kwamba QTV ni kwa sababu ya mtaa, mtaa kwa sababu ya QTV. Usichokijua utakijua. Nyuma ya kamera niko na ndugu yangu Director Mawezo, Kibo Music. Ana vipaji vingi sana, ana direct, ana edit, anaimba, ana produce gospel, chochote, una harusi.